Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji. Matumaini yangu hujambo. Mambo vipi? Karibu katika mwendelezo wa habari za burudani na matukio tofauti tofauti. Ungana nasi sambamba kwenye kila platform ambayo unaamini ni rahisi kuungana nasi: Instagram Hatua TV, Facebook page yetu pia kwa jina la Hatua TV, kwa hapa YouTube basi utasubscribe kwenye jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia ukigusa alama ya kengele utakuwa umejihakikishia kuwa miongoni mwa watu wanaopata habari zetu mapema kabisa. Na leo kama kawaida tunagusia baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza zaidi katika ulimwengu wa burudani, na kubwa zaidi ni kuhusu ubora, uwezo na nguvu pamoja na ushawishi ya watu katika muziki. Kila mmoja Tanzania anaweza kajiona bora kwa nafasi yake. Kila mtu ana vigezo vyake ambavyo anajiona yeye yuko vizuri kuliko mwingine, lakini kuna ubora ambao, kuna vile ambavyo vinakuwa ni bora kwa wote, yani ubora wake huwezi kumithirika. Kwa mfano, Utu ya Alikiba ni miongoni mwa nyimbo ambayo imeimbwa na watu wote, imeimbwa na watu ambao ni Team Mondi kindakindaki, imeimbwa na watu wa Team Kiba kindakindaki, imeimbwa na Watanzania, lakini pia na wapenda muziki wote barani Afrika. Kwa nini? Kwa sababu kuna kizuri kwa ajili ya macho yako, lakini kuna kizuri kwa kila jicho. Vivyo hivyo kuna ubora ambao unauona mwenyewe ukiwa ndani, lakini kuna ubora ambao haufichiki popote pale ulipo, kwamba popote utakapokuwa lazima uone ubora ndani yake. Sasa hiki ndicho ambacho Harmonize anakiona. Yeye anajiona ni mtu bora sana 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 kuliko mtu awaye yeyote, na katika ubora wake ameorodhesha ama ameainisha baadhi ya vigezo vinavyomfanya apate nguvu hiyo ya yeye kujiona ana nguvu ama ana uwezo mkubwa kama ilivyo kwa watu wengine wanavyojisifia. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize amefanya kitu ambacho kiukweli kimewaacha wengi midomo wazi, na hapa anakuja kuonyesha ama kudhihirisha ubora wake kama ambavyo amesema. Aliandika kwa urefu kidogo, mimi kwa kuwa na miongoni mwa watu ambao wanapenda kusoma na hakikisha na kujulisha kila lililojili, basi nitakusomea. Anasema, nilishakataa kuitwa msanii wa Bongo Flava miezi kadhaa iliyopita. Naona kuna baadhi ya waandishi wanahitaji vigezo zaidi, kwamba jamaa anapenda kutuonea kwamba sisi kuna vigezo ambavyo tunavihitaji zaidi, na ni kwa nini tunatakiwa ama kwa nini huwa tunakuwa na maswali kuhusu yeye. Anasema sasa leo, anasema so kwa leo nawapa vitu vitatu ili vinavyothibitisha ubora wangu. Anasema cha kwanza, hakuna yeyote anayeweza kusimama naye peni kwa peni, tukamwaga wino ukalingana. Kwa maana ya kwamba yeye ndani ya Tanzania hakuna mtu awaye yeyote ambaye wanaweza wakashindana kwenye uandishi, namna ya kuandika, alafu akamshinda, yani kwenye maandishi hayo Harmonize akashindwa. Kwa ni moja kwa moja kwenye maandishi ya peni kwa peni ama kalamu kwa kalamu, haoni mtu awaye yeyote ambaye anaweza akamkalisha. Safari ya pili akasema, tangu Bongo Flava ianze kuna msanii yeyote hakuna msanii yeyote tangu Bongo Flava ianze hakuna msanii yeyote aliyeimba Kiingereza, wimbo wa Kiingereza ikawa hit. Na mbaya zaidi anasema ameimba Kiingereza neno kwa neno bila kubaratiza wala Kiingereza. You see? Anaendelea kutoa vigezo. Na moja kati ya kitu ambacho amekisisitiza sana hapa kwamba yeye ni msanii ambaye peke yake ametoa wimbo ambao umeimbwa Kiingereza mwanzo mwisho na ukawa hit. Lakini pia anasema neno tu neno yeye ameandika Kiingereza, kitu ambacho kinamfanya yeye awe tofauti. Wakasema hivi hata kwa kuongea pia vile vile nayaweza vibaya mno, na ndio maana najua kweli ni mchungu, ila acha niueleze, na ndio maana wengi hawapendi ama wanachukia nikizungumza. Lakini sababu ya tatu amesema hakuna msanii mwenye album 5 katika kizazi hiki cha kwangu. Anasema anazungumzia wasanii wa sasa. Hicho ndio kitu ambacho amekizungumzia. Na Kama hakuna msanii yeyote ambaye ana album 5 katika kizazi hiki kwa sasa, pengine hata ukirudisha miaka 20 nyuma. Kifupi, muziki huu wa Dr. Samia anasema bila shaka kifupi muziki huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan haunidai chochote. Lazima niwe mkali na niweke msisitizo katika hili. Stand for it kwa sababu nimevalishwa, anasema nimefanyia kazi hivyo vitu vyote vyote na hakuna yeyote aliyeamini kama aliyejali yani. Kwa hiyo huwa anaamini kwamba bora ajipakulie minyama yeye mwenyewe, na anasema katika watu ambao sasa watawasumbua na wasipokuwa makini watawapa shida ni Ibra, kwa sababu Ibra anavyokuja anakuja kwa moto vibaya mno. So hiyo ni kama alert ambayo anaitoa Harmonize kwa wasanii wengine. Lakini kuhusu yeye kushindanishwa ama kulinganishwa na wasanii wengine, anasema hiyo tusahau, kwa sababu yeye ni number one kwa sasa kwa Tanzania na haoni competitor wa aina yoyote ile. Anachokiamini ni kwamba yeye ndiye msanii bora na yeye ndiye ambaye anafahamu kipi ni sahihi na kipi si sahihi kukifanya kwenye game. Kajisifia sana na akaweka wazi, bahati njema ni kwamba kila alichojisifia anacho. Kazungumzia kuhusu uandishi, nobody doubt, kuhusu uwezo wa Harmonize wa kuandika. Lakini kidogo tu jambo ambalo mimi naweza nikaweka doubt ni pale aliposema hata tukirejesha miaka 20 nyuma tunaweza tusipate yule ambaye tunamhitaji, ama tunaweza tusipate mtu ambaye anaweza kawa na albums nyingi zaidi kama ya kwake. So ni maoni ya mtu na tunatakiwa kuyaheshimu, lakini pia si kuyaheshimu tu, kuyachukulia hatua kabisa. Yeye naamini Bibi Jam bado si sehemu ya yeye kupoteza ile focus yake. Mtu anaweza kashtuka kwa nini nimeliweka hilo, kwa sababu ni watu ambao wanamtania mwamba kwamba mizigo nini anapenda sana, kwa ni watu ambao watampoteza, lakini sio kitu ambacho amekiweka kipaumbele sana kwenye ulimwengu wa comment, ila vitu ambavyo yeye ameviweka kama vipaumbele anaendelea kuvifanyia kazi. Lakini kwa sasa amesema lile taji la msanii bora kabisa kutoka ukanda wa Afrika Mashariki basi abaki nalo yeye mwenyewe kwa hapa Tanzania, kwa sababu anafahamu vizuri ana deserve kile ambacho amekisema. Tukizuri kwenye mambo ya ukandarasi na nini huko, sifahamu sana ni aina gani ya kazi anaifanya ama anafanya fanyaje na ni kwa kiasi gani mpaka Harmonize na bro vile ambavyo tunamuona. Lakini ninachokifahamu vizuri ni kwamba ni mwamba mpambanaji ambaye kila alichokizungumza anakimaanisha, na yawezekana tutarajie mziki mzuri sana mwaka 2023, kwa sababu mwaka 2024 naona kabisa kwa hizi dalili naona wazi kabisa ameamua kuruhusu kufungua mioyo, kupush kazi za wengine kwanza. Moja kati ya kitu ambacho naweza nikampongeza ni kwamba ni hongera kweli, ni hard worker, na Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, aendelee na mapambano. Hatua TV with you everywhere.